Simba wa hangurumi pori za Wamasai na uso muda wa kuza sura, lini takuwa na uchumi kama wa Diamond kwa biashara ya vikaptura.
Kupata update na matukio mbalimbali ambayo yatakuwa yakiendelea kupitia mitandao ya kijamii. Cha kufanya simple tu, dondoka Longa TV, then subscribe kuwa karibu na matukio na mahojiano mbalimbali kutoka kwa watu ambao wanafanya fresh kupitia game la Bongo Flava. Mimi naitwa Jackson Victor Jambele, the baddest presenter in town. Leo Longa TV tulipata bless ya kukutana na mmoja kati ya mshikaji ambaye anafanya fresh kupitia game la Bongo Flava, lakini pia huyu jamaa bwana ni msanii ambaye anachipukia katika game. Bwana, mambo vipi?
Fresh mzee.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Kwa mshikaji ambaye anakutazama kupitia Longa TV, angependa kufahamu majina yako yote matatu.
Naitwa Rento. Rento Mabravo. Yeah.
Yes, uko katika game la Bongo Flava, tungependa kufahamu. Unajua kuna mtu anakutazama kupitia Longa TV na angependa kukufahamu. Rento ni nani hasa?
Na Rento ni msanii, mimi ni msanii wa Bongo Flava na fanya sana R&B na Easy Bongo Flava ndo nafanya sana. Yeah.
Umesema unafanya R&B na East Bongo Flava, kitu kama hicho.
Yeah.
Ningependa kufahamu sasa Rento amestiki wapi, ambapo ni sehemu gani ambapo akifanya anahisi kama analitendea haki.
Bro, mi vyote nafanya kwa sababu first nilikuwa naanza, nilikuwa nafanya hip hop. Nilikuwa nachana, lakini nikaona kuimba is more easy than rapping, so nikaamua kuimba. Yeah.
Kuingia katika game this time tunaona kama game limechangamka, na pia tunaona tu kama WCB, Konde Gang this time iko hivyo, King Music ni watu ambao wanafanya fresh. Wewe unachipukia, unadhani kwamba utaweza kutoboa kupitia makundi kama haya hapa?
Mzee, mziki uko hivi, sio kutoboa peke yake, sio lazima makundi kwanza, ila mi naamini ukiwa unafanya kitu kizuri, yani kama unafanya kitu kizuri na watu wakipokea utaenda tu. Yani point ya msingi huwa unafanya kitu ambacho watu wanakipenda. Yeah, hilo ndio kitu kikubwa.
Rento unasema kwamba ni msanii wa R&B. Up this time ni ngoma gani ambazo umekwisha zifanya, na kwa mtu ambaye anakutazama anazipataje hizi ngoma, na ni ngoma gani ambayo umekwisha ifanya up this time
Yeah. Mpaka sasa hivi nimefanya ngoma tatu ambazo ni official release ni tatu. Ngoma ya kwanza inaitwa No Love, ngoma ya pili inaitwa Kabeauty, and this week nimeachia ngoma mpya ambayo inaitwa Nauza Dawa.
Dawa, nauza dawa, nauza dawa, nauza dawa.
ambazo amekwisha zidrop? Mapokezi yako vipi sasa?
Mwanzo ilikuwa ngumu sana, yani mwanzo kumsikiliza mtu unaachia ngoma yako ya kwanza, mtu kukusikiliza ilikuwa ni kitu kigumu sana yani. Kwa ngoma ya kwanza na ya pili hazijaenda sana, japo zimeenda, kuna mabadiliko nimepata yani kutokea nilipoanza mpaka saizi, ila nashukuru Mungu ngoma hii ya tatu ambayo nimetoa hii ndio imeenda sana yani. Yeah.
Tuzungumzie ngoma ya tatu ambayo Nauza Dawa.
Yeah, Nauza Dawa.
Nauza Dawa title idea ilikuwa vipi, na pia hii ngoma inazungumzia nini?
Nauza Dawa bwana ni ngoma ambayo nilikuwa nawaza kuimba nyimbo za mapenzi, lakini almost kila mtu anayeimba nyimbo za mapenzi anaimba tu mapenzi, nampenda, mapenzi yametendwa, yani hicho ndo watu wanachoimba sana. Kwa hiyo mimi nilifikiria kitu tofauti kidogo. Nimeimba ngoma ya mapenzi, lakini ni kwamba mimi na mpenzi wangu maisha yetu magumu. Tunaishi maisha ya kawaida, maisha yetu magumu sana, hatuna shughuli ya kufanya. Kwa hiyo namshawishi mpenzi wangu tuwe waganga, yani mimi niwe mganga, niwe nauza dawa, namshawishi ili tupate hela kwa njia rahisi, kwa sababu saa hizi ujue watu wengi wanaamini sana mambo hayo. Ya, kwa hiyo nikimshawishi najua huku tutapata wateja, tutapata hela kwa njia rahisi. Ya, plan ndio ilikuwa hiyo.
Umesema ngoma hii ni ngoma ambayo imeenda, ni mashabiki wameielewa. Sasa ningependa kufahamu kipimo cha kujua kwamba ngoma hii imeenda uliipataje? Ni kipimo chako ni kipi hasa?
Bro, utofauti uko hivi, yani ukilinganisha ngoma zangu za nyuma na hii ngoma hii nasema imeenda kwa uwezo wangu. Kwa sababu gani? Tangu ngoma ina siku tatu tangu itoke. Leo ni siku ya tatu tangu nimeiachia yani YouTube. Sasa kuna response kubwa kwa sababu kama imefika viewers 15,000 ndani ya siku tatu, kwangu mimi ni kitu kikubwa sana. Ya, kwa hiyo ndio maana naona imeenda na hivyo, yani naona tu imeenda kwa staili hiyo kwa sababu mapokezi yamekuwa tofauti na mwanzo.
Tunaona wasanii wachanga wanaanza game, mwisho wa siku wana drop ngoma ambazo zinafanya fresh, but end of the day tunaona wanapoteana. Sasa sijajua ni kitu gani ambacho kinapelekea wasanii wachanga wanaanza vizuri afu mwisho wa siku wanapoteana.
Maintenance bro, watu wanashindwa ku maintain. Utofauti uko hivi kwamba mtu anaweza akawa anaachia ngoma kweli, ngoma zikawa kali, akasogea hatua kadhaa, alafu anajisahau. Anakuwa analewa sifa yani, anajisahau, yani kitu kidogo alichopata pale anajisahau. Kwa hiyo ukiwa una maintain kitu ambacho unakifanya, kwanza unafanya for passion, alafu unafanya kama kazi. Kwa hiyo kitu kikifanya kama kazi alafu unakipenda, lazima utasogea.
Tunamfahamu RENTOH this time kupitia Longa TV. Sasa tungependa kufahamu support ambayo iko background ambayo inamfanya RENTOH this time ana survive, anafanya vizuri katika game. Ni support gani ambayo, ni watu gani ambao wanakupa support?
Sapoti kubwa ambayo mimi napata yani, kwanza ni kutoka nyumbani. Yani nyumbani, watu wangu wa nyumbani, mtaani kwangu pale, hiyo ndio support kubwa ya kwanza. Support ya pili inatoka kwa ndugu yangu Mkali. Yeye Mkali wenu, yeye kidogo amesogea. Kwa hiyo kupitia kwake mimi napata support kubwa. Yeah.
Umesema mkali wenu kwamba ni ndugu yako. Sasa ningependa kufahamu undugu wa mkali wenu na wewe uko vipi? Na pia mkali wenu tunamuona ni mtu ambaye katika game anajitahidi, anaaswa, anapambana.
Yeah, sure.
Mwisho wa siku tunaona ngoma zake ambazo zinafanya vizuri. Sasa tujaona collab kati yako wewe na mkali wenu, ambacho kitu ambacho kingeweza kuboost kufikia hatua fulani hivi. Mnakwama wapi?
Kweli. Yaani ile swala unaongea, watu wengi wanaongea hicho kitu. Ila kikubwa yeye anajua. Yaani mimi na yeye tunavyosaidiana anajua. Mimi namsaidia sana kwenye ngoma zake kwa sababu most of ngoma anazofanya mimi nakuwa studio. Yaani mimi nashiriki kwenye kuandika zile ngoma anazofanya yeye. Mostly ngoma zote karibu anazofanya yeye. Na kuhusu swala la collab, mimi na yeye collab zipo, tumefanya, yani ngoma zipo studio, ni swala la muda tu. Muda ukifika ngoma zitakuja kwa watu.
Tunaona wasanii wanaama katika makundi, tunamwona Harmonize this time ni story ambayo ina trend kinoma noma. Sasa tungependa kufahamu sasa, RENTOH, Harmonize katoka WCB, kuna pengo pale.
Yeah, sure. Ndio.
Vipi unaweza kwenda kuliziba lile pengo la Harmonize ama Konde Boy?
Bro, kwanza WCB ni kitu kikubwa sana. Ile ni lebo kubwa, sio Tanzania tu, Afrika Mashariki, yani ni lebo kubwa. Kwa hiyo siamini kama kuna msanii wowote ambaye anaweza akapata nafasi ya kuwa pale alafu akakataa. Yaani kikubwa kila mtu anatamani. Kweli Harmonize ametoka, sio jambo baya sana kwa sababu yeye ameona labda kuna chance nyingine nje ya pale, ila kuna watu wengine wanatamani. Kwa hiyo nafasi ikitokea, hopefully, yani nafasi ikitokea, siwezi kuhesitate, yani nitaichukua na nitafanya kweli.
Na ikipatikana sasa nafasi ya wewe kujiunga na WCB, unadhani kwamba katika mikataba ni vitu gani ambavyo utavipendekeza aweze kufanyia ili uweze sasa kujiunga nao, ama utaenda for free?
Ah bro, mziki mimi nafanya mziki kazi, siwezi kufanya mziki for free. Kwa hiyo hata kama chance itatokea, tutakaa chini, cha msingi ni maslahi. Ya, kwa hiyo mimi nitapata maslahi yangu na wao watapata maslahi. Cha msingi kikubwa najua mimi nitasogea sawa, lakini kila mtu atakuwa anafaidika kwa upande wake.
Soko la mziki wa Bongo Flava this time tunaona kama linakuwa, lakini pia ni soko ambalo mimi narudia kauli yangu, ni soko ambalo linaonekana la makundi fulani hivi.
Ya.
Kwa upande wako RENTOH, na support ambayo unaipata kutoka kwa mkali wenu, ni support gani nyingine ambayo unahisi unaipata kutoka kwenye media ama watu mbalimbali, masponsor, ukiachilia mbali mkali wenu na watu mbalimbali ambao wako background na wewe?
Watu wengine mzee bado. Ila mimi naamini iko hivi, ili watu wengine ambao hawakufahamu, sababu watu wanaokufahamu wanaweza kukusupport kwa sababu wanajua kitu unachokifanya. Ila ili watu wengine ambao hawakufahamu wewe waweze kukusupport, lazima uoneshe una kitu gani kwanza. Yaani lazima uoneshe uwezo uliokuwa nao ili wao waweze kukusupport. Hicho ndio kitu kikubwa. Ila mimi natamani kweli nipate sponsor, watu wa kunisimamia, vitu kama hizo, ili nizidi kwenda. Na ngoma tatu, nimekwambia nimefanya ngoma tatu. Ila naamini kama kweli sisi ma upcoming hivi, mtu akipata muda wake akiingia kwenye YouTube channel yangu, akiangalia ngoma zangu tatu zote ambazo nimefanya, naamini anaweza akaona utofauti wangu na watu wengine.
Kuna kitu ambacho kinaitwa kiki.
Nadhani unakifahamu hicho. Na ndio kitu ambacho kinafanya wasanii wakubwa up this time wana survive, wengine wanafanya fresh.
Yeah, sure. Ukiwa na uwezo watu watakuamini, watakusupport. Yeah, hizo kiki sio vitu vya msingi sana.
Kuna vitu viwili ambavyo vinazungumzwa sana kupitia mitandao ya kijamii kwamba haya makundi ni vitu ambavyo vinapelekea mziki kukua. Kwa upande wako haya makundi unadhani kwamba yanapelekea mziki kukua ama ndo yanashusha mziki? Maana this time tunaona tukizungumzia tuzo, wasanii sasa hivi tunaona tuzo zimekuwa chache, lakini ngoma zinapenya mtaani.
Sure.
Sasa nataka kufahamu kutoka kwako, mziki kuhusiana na makundi unakuwa ama mziki ndo unadidimia?
Mimi ninachoamini ni kwamba ukiacha tu makundi, kila msanii ana mashabiki wake. Kwa sababu hata hao wasanii wenye makundi sio wote ambao walio kwenye makundi wanapata nguvu sawa na watu ambao hawako kwenye makundi. Kuna watu hawana makundi lakini mziki wao unaenda sana kuliko hata ambao wapo kwenye hayo makundi. Ni kweli hiyo, si ndio? Kwa hiyo makundi peke yake hayasababishi mziki kukua wala kushuka. Mziki mzuri ndio unasababisha mziki wako wewe ukakua au ukashuka.
Una muda mchache sana katika game.
Yeah.
Ningependa kufahamu swali la mwisho hili hapa kutoka kwako. Mziki ambao umeanza kwa dakika chache umekufaidisha katika njia zipi kwa mtu ambaye anakutazama kupitia Longa TV?
Kikubwa nilichofaidika kwenye mziki huu ninaofanya, kwanza ni kufahamika, yani nimepata attention kidogo ya watu, nimefahamika kwa sababu kama sehemu ambayo nakaa ile maeneo ninayoishi ile eneo lote wananifahamu mimi nani, wanajua kitu ninachofanya. Kwa hiyo kitu cha kwanza nimefahamika lile eneo ninalofanya. Alafu kitu cha pili ni kwamba saizi kuna watu ambao wananiamini. Hata naweza na marafiki zangu ambao saizi wengine walishakuwa mastaa tayari, labda nilikuwa nao na urafiki nyuma. Kwa hiyo wale sometimes saizi hata unaweza ukawatafuta, kuna kuwa na attention kwamba wanaelewa this time anafanya hichi kitu. Kwa hiyo kuna attention, wanaweza kukusikiliza vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni swala la muda. Kama saizi nimeweza kupiga hatua moja, next time najua nitapiga hatua ya pili, ya tatu na ya nne, na Mungu atabariki tu, milango itafunguka.
Yes, anaitwa RENTOH, tulikuwa naye kupitia Longa TV, amefunguka mambo mengi, lakini pia ni msanii ambaye anachipukia. Support yako ni kitu cha muhimu kuweza kumsupport, kuweza kufanya vizuri katika hatua yake ya muziki. Mimi naitwa Jackson Victor Jambe, the baddest presenter in town. Nilikuwa na mmoja kati ya mshikaji ambaye amefunguka mambo mengi, lakini mwisho atatuacha na demo, au sio? Atatuacha na demo kwa vitu viwili vitatu, kwa vitu ambavyo anavifanya.
Yeah, sure.
So mshikaji anakutazama kupitia Longa TV, angependa kufahamu sasa, RENTOH anasema ni msanii, hebu tupe na demo sasa.
Okay. Simba wa hangurumi pori za Wamasai, na huso muda wa kuza sura, lini takuwa na uchumi kama wa Diamond, kwa biashara ya vikaptura, ndo maana tunaganda pale pale, maendeleo yako slow, mimi nataka uitwe madame, na mie sharobaro, nimepata mawazo ila usiseme seme, si halali la Mungu atatusame, tuuze dawa za harara mapere, mambo za uganga kuitatawile, mindo muganga mwenyewe kutokea Tanga na Ukerewe. Natosha.
Yes, bwana anaitwa RENTOH huyo hapo, nadhani utakuwa umefanikiwa sasa kufahamu kwamba ni kitu gani ambacho ako nacho. Huyu jamaa anaimba sana, nimemsikiliza kwa vitu ambavyo ameweza kuvifanya this time. Ni mtu ambaye anajiamini, lakini pia ni mtu ambaye ana uoga kuhusiana na masuala ya kufunguka kitu ambacho ako nacho. Mimi naitwa Jackson Victor Jambe, hapa naitwa Longa TV. Usiache kusubscribe kupitia YouTube channel, lakini pia unaweza kutupata kupitia Instagram account Longa TV.